Jana alhamdulillah, tunao chipukizi. Sasa takuwa kama ni mchoyo wa fadhila, simama mimi tu kuongea au shehe wangu pale, lazima tuwakaribishe vijana wetu, sababu unapowakaribisha hapa, kwanza unawajengea imani ya kutoa shaka kuzungumza kupitia Waislamu wakiwa wanatazama namna hii, sababu haya macho ni mishale, tazama namna hii mnahangaika. Sasa usipofanya mazoezi ya kukuona na wao ukawaona, basi baadaye utakuwa na kigugumizi kiasi kwamba kile ulichokuwa unataka kukizungumza kinakutoka. Sasa mazoezi haya yanaanza kwako. Taka kuwa fundi, anza cha kwako. Ukiharibu basi utajifunza kuendelea inshallah. Baada ya hili niwakaribisha vijana, karibuni sana. Hapa salamu alaykum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, kabla ya yote tutoe shukrani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambao ametukusanya sisi wote hapa kuja kuhudhuria swala ya Ijumaa. Hakika hii ni neema yake yeye, ndio maana tumekuwepo hapa. Angetaka yeye sisi leo wote tungeamka vilema na tusingekuja kuhudhuria hapa. Tuseme inshallah kwa kuamka salama kuhudhuria. Katika mawili matatu muhutubu ameongelea kuhusu swala mzima la yauma ya kiyama, siku ya kiyama. Siku ya kiyama ni siku ambayo inabidi kujiandaa nayo, kwa sababu ukiangalia Qurani mzima unaweza kukuta kama robo hivi inaelezea kuhusu habari za kiyama. Maanake hili jambo ni mzito. Sasa hiki kiyama kiko mbali, kuna umauti ambao upo karibu, kwa sababu binadamu umauti upo mbele yako, uhai upo nyuma. Kadri unavyozidi kutembea, na kila siku lazima utembee, kila unazidi kutembea maana unavuta pumzi, maana yake unazidi kusogelea umauti. Mwisho wa siku unakuja unakufa. Sasa je, mimi na nyinyi tunajua umauti wetu upo wapi, mbali gani, na sekunde gani na muda gani tunafikia umauti wetu? Hapo ndipo inahitajika tuswali, sio Ijumaa. Kuswali swala tano. Swala ni tano tu. So hii Ijumaa hii ni kama ziada, kwa sababu kuna mambo mazito mengi yametokea katika Ijumaa. Ijumaa ukiacha kama uswali upate dhambi wala nini. Ila ukiswali unapata thawabu. Na ukiswali Ijumaa kila Ijumaa hautapata pepo. Kama unakuja kuswali kwa kujifurahisha, haya inshallah. Unakuja unaswali unaondoka. Lakini kama unajua unataka pepo, usiswali Ijumaa kila Ijumaa. Kwa siku swali mara tano. Mwenyezi Mungu anawaambia makafiri, hakika kama munaweza basi muzuie hata aya moja yenu nyinyi. Si mnapinga aya hizi zote hizi? Sura zote 114 nyinyi mnazipinga, mnasema huu uchawi. Sasa nyinyi zueni hata aya moja tu na muntaje Mungu wenu na muyataje mnayetaka nyinyi. Lakini makafiri hawajaweza. Lakini kuna Waislamu wanaweza, wametengeneza aya yao ya kusoma, ya kuswali Ijumaa kila Ijumaa. Tuswaleni tu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wametengeneza aya yao ambayo kuswali Ijumaa hadi Ijumaa hizi zote zingine hivi. Bwana, ulizeni kitu kimoja. Umeenda kwa Mwenyezi Mungu peponi unakula Ijumaa kila Ijumaa, utasurvive? Hauwezi. Jibu yake hautaweza kusurvive. Kwa hiyo tuswali kwa siku mara tano kama jinsi alivyoamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya majambo mazito. Hiyo siku ya kiyama hiyo sio siku ya kuihadisia wala sio siku ya kuisubiria, japo hata kama tusihadisie itafika. Lakini kabla ya hiyo kuna malakul mauti ambao muda wote anakuja kukutembelea, karibia kila swala anakuja kuangalia unafanya nini wewe. Huyu sasa haya mauti haya, umauti ni kitu ambacho kina maumivu sana, kwa sababu siku malakul mauti atakuja kujitoa roho, atamwambia Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu ningelijua kama maumivu ninayopitia hapa haya nilipokuwa na watu wa binadamu na majini roho ndio nilikuwa napitia hivi, ningekuomba mapema unipe kama kazi za malaika wengine, usinipe kazi ya kuwatoa roho. Maumivu yake ni makali, na maumivu hayo ya kutoa roho malakul mauti, ulimwengu wote utatikisika, sio dunia, ulimwengu wote utatikisika kiasi kwamba ingebidi binadamu yupo hai angekufa. Lakini kipindi hakuna mtume, hakuna malaika wowote, yupo Allah na malakul mauti tu basi.
Wote tayari wameshafariki, wameshatolewa roho. Sasa tunajiandaa na nini? Kama kuswali tunakuja tunaswali. Sawa, swala tano tutakuja kuzisimamisha. Tutatoa zaka, tujali mayatima. Haya ndio mambo muhimu ambayo tunakuja kuondoka nayo katika dunia. Ukiondoka hapa, ukienda kaburini, uendi na mama, uendi na mtoto, uendi na mke, unaenda kama ulivyozaliwa. Sasa ni kipi ambacho unaondoka nacho? Unaingia kaburini, mani imamuka, unasema Qur'an. Haya nisomee sura Bakara. Aya ya 7 inasemaje? Si imamu yako Qur'ani, wewe ulikuwa unasoma Qur'ani? Soma sasa. Kusoma hatutaki. Kuswali Ijumaa hadi Ijumaa. Alafu bado sisi ni Waislamu. Tunaenda wapi? Kutoa msikitini hatutoi. Hivi msikiti angalia, wanatushindaji wa Kristo. Sasa hivi tu watapagaa pale makanisa yao. Vitu tu ambavyo hata havina maana yoyote, lakini msikiti tunatushinda huko. Sisi wanakijiji wote wanang'oto tunaishi tunaswali kwenye msikiti kama huu. Angalieni hali ya juu. Tunaenda wapi? Mwenyezi Mungu atatuletea mvua za neema. Hawezi akazileta kwa namna hii. Kila siku utakuwa na mabalana, ndio kila siku Uislamu utazidi kupungua katika kijiji hiki. Kwa sababu sisi wenyewe ndio tunauangamiza Uislamu bila wenyewe kujua kwamba tunauangamiza. Mwenyezi Mungu anakuja kuambia kwenye sura Al-Asr, wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Hii huko kwingine na kuacha watawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Wengi hapo tunajua. Tuna elimu ya Allah wengi na tusemi. Tupo tu. Hatusemi. Tuna watoto wetu nyumbani huko wanapotea, mashangazi zetu wanapotea, lakini hatusemi. Tumekaa kimya. Sasa balaa likija, alinkumbi anayefanya tu na aliyekaona akakaa kimya bila kusema. Na Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'an, ole wake yule ambaye atakayejua kidogo katika elimu yake yeye na akakaa nacho tu kufanyia uchoyo. Hivi Mtume Muhammad angekuwa mchoyo, tungekuja kuswali hapa? Maswahaba angekuwa wachoyo, sisi tungekuja kuswali hapa? Lakini wametembea umbali mrefu. Wanakaa na kiu na mafasi yao. Hilo nenda bara Afrika unapeleka nani? Kupeleka haya ile shuka hii. Sasa kama ndo jiulize ndo wewe sasa. Na maswahaba wamekufa enzi hizo, hapa katikati Uislamu ulikuwa unapigwa nani hadi kukuta mimi na wewe? Kuikuta hiki kitabu cha Qur'ani? Nani aliyekabeba kama sio Muislamu kama nyinyi? Haya sasa sisi wote tuache tusibebe, atabeba nani? Mwakani Uislamu utawepo? Maana Uislamu tunakuja kuua. Sasa kama tunaua Uislamu kwa ajili ya majambo ya dunia, ardhi ya Mwenyezi Mungu, maana kuna wengine kulima, wanalima kulima kila mwaka. Sasa kulima tulime, lakini tusilime hadi kusahau muda wa ibada. Wanalima kweli? Ndio Mwenyezi Mungu anakuja kuambia idha dunkatul ardhu dankan danka wal fajri hiyo. Pindi itakapokatika ardhi vipande vipande, wewe utaka wapi? Na ardhi yako hiyo unang'anikia, huu mpaka wangu shamba langu hili. Unataka kufanya ibada unang'anikia ardhi. Idha dunkatul ardhu dankan danka, itakapokatika ardhi vipande vipande. Wajaa rabbuka wal malaku saffan safa, watakapokuja Mwenyezi Mungu na malaika kwa safu safu, wanaelewa kibeba kitu cha Mwenyezi Mungu. Siku unajitetea nini? Unasema nini? Utasema mimi nilikopo nalima labda kwa sababu ili nipate riziki nilikopo nalima chakula kishuke mbinguni. Watakuuliza watakuwa na swali hao, nikiwashushia vyakula mbona walikuwa na swali? Utajibu nini? Lakini sio hapo tu. Mwenyezi Mungu anakuja kuambia kwenye sura At-Takathur, alhaqumut takathur, kumwashughulisha wingi, hata dhurtumul maqabir, hadi umeingia makaburini. Hata sio kuonya huko. Na sura nyingi naona walfajiri amesema ole wako wale ambao wataka, yani amekataza kuyaiali maisha ya dunia, yani dunia kuishikilia kuikumbatia hivi, hali ya kuwa sisi hapa tunapita hivi. Ngoja niulize kitu kimoja, wewe upo stendi unasubiria gari, utanunua jiko la mkaa, utanunua unga, utanunua hivyo, lakini utanagawa kunywa chai ili usubirie safari ya kuondoka. Binadamu tumeumbwa kwa jambo moja tu, ibada basi. Ibada tu, na hii ibada ndio utaingia nayo kaburini, na hii ibada ndio utafika nayo kwa Allah, na ndio utakao utetezi wako wewe kutetea ibada hiyo. Sasa kama hatutaki kufanya ibada, tunaswali Ijumaa kila Ijumaa, na Mwenyezi Mungu ameonya, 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 ameonya kuhusu swala za kuachaacha hizi. Fawailul lilmusallin, ole wako wale wanayeswali. Sio kwamba ukiswali ndio ole wako. Fawailul lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun, wale ambao wanaswali lakini wanasahau swala zao, ndio nyinyi Ijumaa kila Ijumaa. Mimi naswali swala tano inshallah, Mwenyezi Mungu anijalie.
Ukijijua Ijumaa kila Ijumaa acha. Utaenda kuunguzwa moto. Alafu katika watu wana adhabu kwa Mwenyezi Mungu ambao walikuwa, kuna watu wanaitwa wanafiki. Yaani mnafiki anaenda kidogo anarudi, anaenda kidogo anarudi, hajulikani yuko wapi, huyo ndo mnafiki. Munafiquna ameshusha sura ya Mwenyezi Mungu, sio ati munafiquna. Mkaiangalie na habari zake huko, habari za wanafiki. Wasengenyaji wameshushiwa, wailul likulli humazati lumaza. Ole wao kila safi wasengenyaji ambao wanavifungia fungia vitu, ikija misaada hao ndo wameifungia. Ishara kwa wanoga sana hao ndo wapate kuliko wenzao wana mahitaji. Sasa haya majambo yote tunakuja kuyaacha. Tunakuja kuyaacha, tunakufa wote. Kwani hatuone wanayekufa au marofa? Wote tunakufa sekunde yoyote ile. Tukifa wote, malaika watakufa wote, atabakia Mwenyezi Mungu peke yake tu. Huyo ndio Mwenyezi Mungu sasa. Itakaa miaka 40,000 ardhi haina kitu baada ya kuondoka watu. Miaka 40,000 ardhi haina kitu, Mtume Muhammad anasema hivyo. Baada ya hapo anauliza wewe Muhammad, wanakuuliza habari za milima, waambie nitaleta upepo. Utakusanya milima yote kisha ardhi itabaki tambarare. Miaka 40,000 tena. Atanyeshesha mvua miaka 40,000 katika ardhi ambayo tupo mimi na wewe hii. Baada ya hapo atabaki peke yake tu. Kisha Mwenyezi Mungu atapita kunadi kwa sauti kubwa, ya dunia haina shijaru, haina ahjaru, haina alqasas, haina al-andaba maluq wal maluq. Hey, Mwenyezi Mungu hivi ninachukulia masiara mambo kama viapo kama unafanya masiara. Mwenyezi Mungu anakuambia dunia, wako wapi duniani wale walikojifanya wafalme? Wako wapi? Wako wapi wale ambao mimi niliwapa mali wasitekeleze jinsi inavyotakiwa wasitoe msikitini? Wako wapi wale ambao waliwashughulisha dunia wakaacha majambo ya akhera? Wako wapi leo hii? Subhanallah. Nani muumba? Nani Allah? Hakuna kumjibia, hakuna wote hapo. Mwenyezi Mungu peke yake atajibu, hakika mimi ndio Allah. Asema Mwenyezi Mungu, yeye ndio Allah. Hakuna mwingine yoyote. Mimi na wewe hatupo. Hivi ama jambo ninachukulia masiara? Adhabu za Mwenyezi Mungu hakuna hata mmoja anaweza kuzivumilia. Na tunakuwa wabishi, tunakuwa wabishi kwa sababu tunapumua. Yaani ndio shida, tunakuwa wabishi kwa sababu tunapumua, kwa sababu hatuwaoni wa malaika wanaandika, na ndio maana Mwenyezi Mungu ametuficha hivi mtihani wapeni majibu. Tuulize tu, angekuja malaika akiwa mtu yupo na malaika angefanya mtu madhambi. Huu mtihani, dunia ni mtihani. Kuna atakaye faulu, kuna atakaye feli. Wewe ukijichanganya ukajishughulisha sana masuala ya dunia kuacha majambo ya akhera, shauri yako. Huu ni mtihani na huu ni mtego. Mwenyezi Mungu amesema katika maisha ya dunia ni pumbao tu na starehe ya udanganyifu. Wewe unaangalia. Aliyekuumba na kuambia dunia ni pumbao tu, lakini pia ni starehe ya udanganyifu na ya muda mfupi. Tujiulize tu, kifo jamani hatukijui kinakuja lini. Miaka 60 ukifika sasa hivi umshukuru Mwenyezi Mungu, kama sisi 2000 na kitu sisi. Kufika miaka 60 tumshukuru Mwenyezi Mungu. Hapa sasa hivi tunaanza kumwa mgonjwa wa wazee, tunafika. Sasa sisi hatujiandalii sasa akhera. Akhera tunaiacha, tunahangaika na dunia. Tunategemea nini? Tutapata malipo gani sisi? Moto. Finali jahannam. Khalidina fiha abadan. Motoni milele. Moto ambao una sifa mbaya kweli kweli. Moto wenyewe kuni zake mawe na watu. Huo moto. Pia hapo hapo utamwagiwa maji ya moto. Kisha utakuta maji ya moto yamekaa hivi mengi. Utakunywa kama ngamia mwenye kiu. Allah anakuambia hivyo. Surati Naba, Mwenyezi Mungu anakuambia hivyo. Utakunywa maji ya moto kama ngamia mwenye kiu anapokunywa maji. Chakula chao ni miba na usaha. Hawataonja chochote cha baridi humo wala kinywaji. Hivi ya mambo ya masiara. Lakini hatuogopi. Na hatuogopi kwa sababu Mwenyezi Mungu anajua kwa nini hatuogopi. Surati Yasin Mwenyezi Mungu amesema sasa tuombe tusiwe kama hawa. Wamewekwa makongo shingoni mwao, wamezibwa masikio yao, wamefungwa macho yao. Yaani mimi hapa naongea kuna mtu anaona kama ng'ombe huko mbele. Anaona ninamkia kibao. Wapo humu. Wapo. Anaona mimi nachelewa ili akafanya majambo yake. Wapo. Sasa hawa wameelezea kwenye surati Yasini, hakika wao wakiambiwa wasikie, hata kama wakaambiwa wasikie, wakiona ishara kuzama jua linachomoza, mwezi jua. Hao hata waandafii, hata ishara wazione, hawafikiri tu kichwani mwao. Mtu anashindwa kufikiri kwamba mimi leo hii mimi nina miaka 40. Hivi nishawahi kujiuliza mimi nimetokea wapi? Na lini umba mimi nataka ishara gani? Naishi kila siku. Leo hii umwa, nenda Muhimbili, labda figo moja imefeli, afu uone sasa. Milioni 90, milioni 100. Je, alikuumba figo utampa nini?
Utampa nini? Lakini shukrani yake ni ndogo sana. Kumwabudu, kumziki, kufanya na wema duniani hapa kwa binadamu kwa binadamu. Basi hahitaji pesa yoyote. Wewe fanya mambo yako, cheza katika dunia, dunia yake ya kitu chake, na hakuna kumfanya jeuri. Na huyu ndio mfalme Maliki Yaumiddin, mfalme wa siku ya malipo. Surati Mulk ameelezea sana kuhusu ufalme wake Mwenyezi Mungu. Hakika yeye kwanza halali, alishwi, aveshwi, hafi, yuhai milele, na hana wote ambao anamtegemea, yuko peke yake. Huo ndio ufalme. Sisi tunalipuka na ufalme gani duniani? Tuna nini sisi hadi namsahau Allah? Na katika watu watakuja kuingia motoni, ndugu zangu, wale ambao wanajiita maskini jeuri, japo wengine watumia ni maskini jeuri wewe. Mwenyezi Mungu atakuja kuwachoma moto wa juu maskini jeuri, na siku ya kiyama atakuja kuangalia, atawatia upofu machoni mwao, kisha kuwatumbukiza jahannam. Kwa nini wafanya hivyo? Atawauliza, hivi nyinyi kiliwashughulisha nini nyinyi duniani hadi mnikufuru mimi Allah? Wenzenu niliwapa pesa, kwa sababu tunajua kawaida mtu akipewa pesa sana ndo anakufuru Mungu. Haya, sasa sisi tutaulizwa, nilikupa nini wewe hadi unikufuru mimi? Tunajibu nini? Umaskini tumeupata, maisha magumu tunaishi, Mungu hatumkumbuki, tunaenda wapi?
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh, mimi nakuomba umezungumza, sasa imetosha hapana. Kiasi watu wamesikia, wameelewa.
Inshallah.
Ulichozungumza kimeeleweka. Kesho tutapata nafasi tena, tutaongea tena.
Inshallah.
Ila wazee wakichoka itakuwa matokeo yake watasema kwamba basi huu sio siku nyingine.
Inshallah, inshallah.
Kwa hiyo hivyo wewe ni mwanafunzi wetu, ndio maana nimekubali kuelekeza hivyo.
Inshallah.
Ndio
Mimi nafikiria kuhusu mafundi mabao yale ndio yanapatikana yale pale njiani. Kwa hiyo mafundi sasa, lakini mafundi imamu atawajua mwenyewe, na mwenyewe ni fundi, ni kuyachana yale, kukata vipande vidogo vidogo kwa ajili ya kumbura tutakiwe tufanye.
Kwa hiyo mama atawafahamu mafundi. Sawa. Basi kukipatikana mibao tutapata matangazo ili tuweze kuanza kazi yetu ya ujenzi wa msikiti.
Inshallah.
Nasali. Allahumma salli ala
Sayyidina
Allahumma salli ala
Sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi
wa sallim. Allahumma salli ala
Sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam.
salli ala
Sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam.
Allahumma salli ala
Sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam.
Allahumma salli ala
Sayyidina